Tokea kila baada ya siku mbili kuna swaga. Juzi mlikuwa Rufiji, kaka mlikuwa Moshi kwenye reli ya miaka 40. Leo tuko hapa, kesho huko kwenye treni, kesho kutwa huko, kesho kutwa huko. Sio wewe tu, kila wizara watu wanafanya kazi. Sasa haya mambo inabidi tu uvumilie. Nilikuwa nakuangalia unasema kuna watu wanakutumia vimemo. Vumilia, watu walizoea kuishi maisha hayo, hawana namna. Lakini dawa yake ni hivyo, unaisoma unaichana, watu wafate utaratibu. Tunakupongeza sana. Lakini lingine, nimeshangaa kusikia mradi mkubwa huu tunaulipa kwa pesa ya ndani. Hayo ndo maneno wa Tanzania wanataka kuyasikia. Wakimsikia Magufuli, Mheshimiwa Rais, akisema nchi yetu ni tajiri, tunaona huu ndo utajiri. Na huu utajiri usiwe zimamoto. Lazima na nyinyi wataalamu mbuni. Nilikuwa najaribu kutatatata na mtu mmoja hapa, pesa tunalipa wenyewe. Na Mheshimiwa Waziri, sisi tuko kwenye migodi, tunakusanya service levy kwenye makampuni yanayofanya na migodi mikubwa, lakini tunakosa service levy ya bima. Bima zinakatwa Ulaya, watu wanakuja huku, hela tunalipa wenyewe, kodi tunatoa wenyewe, bima utashangaa imekatwa kutoka South Africa au China. Ili lisingetokea tungefurahi sana kama taifa, kwa sababu kwenye mradi wa bilioni 600 ukiweka 3% hatuwezi kukosa 1.5, na ndo mashirika yanakuwa. Tusitoe hizi fursa, tukusanye kodi wenyewe, halafu bima tupeleke kwenye mataifa ambayo hayakushiriki katika kukusanya kodi na yalituambia hatuwezi kujenga na yalitunyima hela, si tuchukue hela tupeleke South Africa. Haiwezekani. Kama taifa lazima na nyie muumize kichwa. Kama Mheshimiwa Rais anafika mara anasema tutajenga, basi na kazi zingine hizi, hata kama kuna sheria ngumu ngumu zimewekwa humo, leteni tuwasaidie kubadilisha ili bima zetu zikue. Hatuwezi kutegemea bima za teksi na daradara. Hii miradi mikubwa ndio inayatoa mashirika yetu ya wazalendo. Lingine, Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tunaupenda huo mradi, na nilikuwa namsikiliza kiongozi wangu Mfugale anasema kuna barabara za waenda kwa miguu, mabaskeli, mapikipiki. Tumejiandaa kuutumia ule mradi kama utalii. Hata mbwa zitapita, kaka yangu Mfugale, wala usifikiri baskeli. Hata tumbwa tutapita kwa sababu ni utalii. Na nataka nikuhakikishie, mimi ni mdau. Daraja hili hata kama mtatoza 5,000 5,000 ni kitega uchumi kikubwa sana kwenye hili taifa. Sisi tunapita pale, tunapitisha magari. Hata hayo 10,000 ikitokea mradi umekamilika leo, yanaweza kuwa 15,000 mpaka 20. Kama rafiki inayotekelezwa kwa sasa, hakuna Mtanzania aliye na mashaka na wizara yenu. Ukiona mtu amepewa barabara, mitambo tu iliyoko kazini inakuonyesha kweli kuna mkandarasi. Kwa hiyo tunaamini hata hii kampuni haitakuwa ya ujanja ujanja, na sisi tunataka kuona mamitambo yamekaa pale, kwa sababu kazi zinafanywa na sisi tunaona. Ukienda Sarenda kuna mradi, ukipita nimetoka Ubungo kule kuna mradi kila mara. Kwa hiyo tukupongeza sana Mheshimiwa Waziri, na tunakuombea Mungu usikatishwe tamaa. Kazi nyingi tunaziweza. Kazi ya kubeba mabegi hawezi kupewa mzungu, tunachukua wenyewe. Kazi za ujenzi tunaweza. Tunakuombea Mungu na sisi tuko pamoja na wewe. Mwambie Mheshimiwa Rais, tunaomba aendelee kukaza buti. Haya maneno madogo madogo yanayosema Mheshimiwa Waziri wala asikukatishe tamaa. Ni kwa sababu waziri, ukija kufikiria, sisi tuna utaratibu Tanzania wa kuitwa mzee. Na wazee, mimi nilikuwa mneki wakati tunapitisha neno wazee. Wazee ni wawili watatu tu. Kuna rais anaitwa rais mzee mstaafu. Wa pili ni makamu wa rais mzee mstaafu. Wa tatu ni waziri mkuu mstaafu. Hatunaga mbunge mstaafu, nchi yote itakuwa ya wastaafu. Na wengine wanalilia vyeo vya kuitwa wastaafu wakati walishindwa wakarudi mtaani, sasa wanaitwa wastaafu. Serikali yenu tunaiombea, chapeni kazi hizi mbwembwe mbwembwe nyingi hizi. Hizi ni kama chura, endelea kunywa maji. Nawashukuru sana waheshimiwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Waweja lulu mwana wa Nsukuma. Ndugu zangu, nimeona nisimame tena ili tusije tukanukuliwa vibaya. Niseme daraja hili halilipiwi, ni bure. Nirudie tena, daraja hili halitalipiwa, litakuwa ni bure. Ila vivuko vinavyoendelea kufanya kazi vitaendelea kulipiwa, ila baada ya daraja hatutalipia. Ndugu zangu, tumeelewana eh? Wanahabari tumeelewana eh? Na hasa wale walio wajukuu zangu, leo ulimi hauna mfupa eh? Nawashukuru sana. Dar es Salaam oye!
Asante Mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama hakuna itifaki ya mzungumzaji mwingine, kwa heshima na taadhima, sasa naomba ukiongozwa na mtendaji mkuu Engineer Patrick Mfugale aweze kukupitisha kwenye michoro iliyoko pembeni ya ukumbi wetu ili uweze kupata maelezo ya namna daraja hili litakavyokuwa baada ya kukamilika na hata wakati ule wa ujenzi. Sasa ni muombe mtendaji mkuu Engineer Patrick Mfugale akuongoze kule, lakini wakati huo sasa Engineer Kitainda awe tayari kwa ajili ya kutoa maelezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa kwa ajili ya kupata maelezo kwa njia ya picha.
Mwana wa Sukuma, sasa vijana wako wako sawa, hawasogezi haraka, lakini wazee tutaendelea kufanya kazi.
Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, hii ni central part ya daraja la Kigongo Busisi ambalo ni sehemu ya katikati ya daraja la Daraja la Kigongo Busisi ambalo ni kilomita 3 ina pylon 3 kama unavyoona pale inaonekana. Samahani kidogo. Samahani. Kwa hiyo kuna pylon ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo hii design consideration may consider navigation, meli ziweze kupita chini ya daraja. Kwa hiyo sehemu ambazo meli zitaruhusiwa kupita chini ya daraja ina clearance ya mita 17 na upana wa mita 74. Kwa hiyo kwenda juu itakuwa ni mita 17 na upana wa mita 74. Urefu wa kutoka kwenye tunaita pile cap mpaka juu ya pylon ni mita 40 kutoka sehemu hii hapa mpaka kwenye pile cap. Kwa hiyo kila pile cap itakuwa na group of piles kama inavyoonekana. Kwa hiyo hii sehemu inaitwa extra dose part, na ile extra dose ni zile cable kama alivyosema mtendaji wa TANROADS. Kama alivyosema mtendaji wa TANROADS, hizi ndio zile cable ambazo zina support hizi parts za katikati, zinabeba mzigo, zina lift kwenda juu, na hizi zina urefu wa span yake itakuwa ni mita 100. Huku unapoenda kwenye approach bridges ni mita 100 na upande wa pili ni mita 100. Kwa hiyo hizi cable zina diameter ya zimekuwa compose na zinaitwa cable ndogo ndogo ambazo watu naziita tendons, zina diameter ya milimita 15 Na cable moja itakuwa na uwezo wa kubeba stress ya megapascals 1860. Ujenzi wa hizi section ya extra dose bridge itakuwa ni balance cantilever, na maana unaweza ukajenga section moja upande huu na upande wa pili hivyo hivyo, ukaweka cable zikawa zinaenda, na hizi ni independent sections ambazo unaweza ukatengeneza 3 gangs, unaweza ukatengeneza grupu tatu za kufanyia kazi hapa na hapa na hapa ili kupunguza muda wa implementation ya mradi. Kwa hiyo kama alivyoeleza mtendaji mkuu, section yake itaonekana kama hivi ya deki. Section hii hapa ambaye hii ina kina cha mita 5.4 na nyingine na mita 3.2 section yake. Upande huu itaungana na approach bridges ambazo zina span ya mita 40 na zitakuwa ni 31 kila moja. Zitakuwa na total ya kilomita 1.24 kila upande, upande huu na huu. Hiyo section za approach zimeonyeshwa upande ule kule, nitaenda kuonyesha. Kwa hiyo hapa kwenye deki sehemu alizosema kuna emergency parking ni hii hapa mita 2.5, driving lanes ni hizi hapa mita 2.5 na mita 2.5, zitakuwa direction moja, mbili na direction nyingine mbili. Central piles zimekwenda chini kuanzia mita 45 mpaka 66 na ni group of piles. Naomba tuende kwenye approach. Yeah.
Huduma za jamii,
Humu ni huduma za jamii, mabomba ya maji yanaweza kupitishwa sehemu hizi hapa.
mawaya, mabomba ya maji.
Na hii itakuwa ni vile vile post tension, wataongeza some tendons kwa ajili ya pre-stress part. Ni girder box section inaitwa. Yeah. Sehemu ya pili zile approach spans ndio hizi hapa. Nimesema ziko 31 na span yake ni mita 40 kila moja, zinatengeneza kilomita 1.24. Hizi zitajengwa kwa kutumia method ya kulaunch hizi post tension girder beams kwenye position zake. Atakuwa na launch, kwa hiyo ata launch na kuanzia upande moja kwenda huku, zinaweza kukutana na ile middle section ambayo ni extra dose bridge. Kwa hiyo section yake ni hizi hapa, idadi yake zitakuwa ni 13 na span kati ya cross section span kati ya girder beam na girder beam ni mita 2.15 ambazo zinatengeneza total ya hizo mita 25.8. Kwa hiyo hii ni approach bridge. Ya, vile vile itakuwa na piles, group of piles, pile cap, na hii ni columns zake ambazo zinawekwa hapa. Panakuwepo na bearing position.